Nakuletea neno hapo mahali ulipo hapo nyumbani.
I'm Pastor Joseph Kurui. I'm bringing to you the word of God wherever you are.
Mhudumu wa Mungu katika makanisa ya Full Gospel Churches of Kenya hapo Ololunga.
I fellowship with Full Gospel Churches of Ololunga.
Nataka nikupe neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8,
I want to bring the word of God to you in the book of Acts chapter 1 verse 8.
Na Biblia nasema hivi ya kwamba
And the Bible says this morning,
lakini
the Holy Spirit comes upon you,
akisha kuachia juu yenu Roho Mtakatifu,
you'll be filled with power.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu na katika Uyahudi wote na Samaria
You'll be witness for me in Jerusalem, in all Judea and Samaria,
na hata mwisho ya nchi.
And to the end of the earth.
Ujumbe kuhusu nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu.
I want to bring to you the word of God concerning the power of the Holy Spirit.
The power of the presence of the Holy Spirit.
The power of the presence of the Holy Spirit.
Tumesikia neno ambapo Biblia inasema,
We have heard the word of God that the Bible says.
Biblia inasema ya kwamba na mtapokea nguvu
The Bible says that you'll receive great powers
wakati Roho aliye Mtakatifu amekuja juu yenu.
When the presence of the Holy Spirit is in you.
Matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu inasababisha nguvu.
When the Holy Spirit comes upon you, the great powers works in you.
Matunda ya uwepo wa mtu wa Roho Mtakatifu ni kwamba matokeo ni matunda ya nguvu.
The fruit of the Holy Spirit are being manifested by the powers of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni mtu wa milele ambao wakati Mungu alitamka akasababisha kila kitu itendeka kwa nguvu zake.
The Holy Spirit is eternal. When God was creating the whole world, the power of the Holy Spirit ensure that everything is being formed.
Ni Mungu ambao nguvu zake inadumu hata milele.
Is a God who his powers ensure that they are there forever.
Nguvu zingine zote itachoka, itazimia njiani,
Everything will get tired, or other powers will get tired in the whole world.
lakini nguvu za Mungu Roho Mtakatifu inadumu.
But the power of the Holy Spirit always are eternal.
Nguvu za Roho Mtakatifu
The power and the strength of the Holy Spirit
ni nguvu ambao inarithisha na inasafisha mioyo ya watu.
These are the powers that sustains and ensure that people are living according to God's will.
Nguvu za Roho Mtakatifu
The power of the Holy Spirit,
ni uwezo yote.
These are the strengths that are above everything, every power.
The power of the Holy Spirit is beyond every power.
Nguvu za Roho Mtakatifu inashinda nguvu.
Huyu ndio tuliona maisha ya Yesu yakimtumia.
These powers we have seen in the ministry of the life of Jesus.
Yesu alipokuwa ulimwenguni,
When Jesus
nguvu za Roho Mtakatifu,
that Jesus was born by the power of the Holy Spirit.
Huduma yake yote ilifanywa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Every ministry of Christ Jesus has been done by the power of the Holy Spirit.
Aliagiza akaamuru mambo kwa Roho Mtakatifu.
He ensured and he act all things by the power of the Holy Spirit.
Ni kwa sababu yeye ndio
Was an example of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ana nguvu,
The Holy Spirit has great power.
Nguvu ambao ilifanya naye dunia,
Power that made the whole world.
Nguvu ambayo ilifufua Yesu.
The power that made Jesus to resurrect once.
That is why nakwambia kwamba there is power in the Holy Spirit.
Ndio, that is why I'm telling you there are great powers in the Holy.
Kama kanisa tumepewa huyu ambaye anaweza mambo yote.
As a church, we've been given the Holy Spirit.
Biblia inasema ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ni kipawa ambaye ni bora.
The Bible says the only gift, the important gift.
Ni kwa sababu ni mtu ambao anategemewa kabisa katika utendaji.
Because he is our independent
Sikia ndugu,
friends.
Holy Spirit is the sole administrator of doing of the work of the kingdom of God.
Yeye ndio anayesafanya kazi.
Ana uwezo ya kufanya mambo yote bila msaada ya yote.
He has great power to do everything without any other helper.
Hata wewe na mimi tuliumbwa na yeye,
Even you and I have been created by the power of
iliumbwa na Roho Mtakatifu.
everything that we can see have been created by the power of the Holy Spirit.
Kwa hivyo ni nguvu ambayo tunategemea kabisa katika maisha.
These are the power of our life.
Wale watu ambao wanajitegemea na kutegemea wanadamu na kutegemea mambo watachoka na kuisha.
Those people who depend in their lives and depend on human beings will get tired.
Lakini
Those who depend by the power of the Holy Spirit,
hawa ni watu ambao watasimama imara
they will stand firm
kwa sababu wamemtegemea Mungu anayetegemewa.
because they depend in the power of the Holy Ghost.
Kwa ufupi, kuna maneno manne ambao ni muhimu kuhusu nguvu zake.
We have four significance of the Holy Spirit in our life.
Umuhimu namba 1 ya Roho Mtakatifu
Significance number one of the Holy Spirit,
ni kwamba Roho Mtakatifu
the Holy Spirit of God
anatuwezesha ili tufanye mapenzi ya Mungu.
give us strength so that we can do the will of God in our life.
Biblia inasema kwa Tesalonike wa kwanza 4:3-8.
In the book of the First Thessalonians chapter 4 verse 14,
Biblia inasema ya kwamba hii ndiyo mapenzi ya Mungu kutakasa kwenyu.
that is the will of God so that we can be sanctified.
Damu ya Yesu inatenda kazi kwa wale ambao wanakubali Roho Mtakatifu.
The blood of Jesus works in those who accept the Holy Spirit in their life.
Maana ni mapenzi ya Mungu mtu awe mtakatifu.
Because it is the will of God so that a person will live a holy life.
Na tunajua kwamba inawezekana katika yeye.
We know that everything is possible in Him.
Biblia inasema kwamba tunda la Roho
The Bible says that the fruit of the Holy Spirit
inaumbika kwa njia ya kujazwa na Roho.
is being manifested by the way of being filled by the Holy Spirit.
Ushirika wa Roho Mtakatifu inafanya watu wapate tunda.
The fellowship of the Holy Spirit ensure that people get the gift of the Holy Spirit.
Hiyo ni nguvu, kwa sababu tunda la Roho haitengenezwi, inaumbika pamoja naye.
Those are the great powers because the gift of the Holy Spirit is being manifested in the power of the Holy Spirit.
Tunda inaumbika pamoja na yeye.
The fruit of the Holy Spirit is being manifested in Him.
Roho Mtakatifu
The Holy Spirit of God
anasaidia kanisa wafanye mapenzi ya Mungu.
normally assists the church to do the will of God.
Ni yeye ndio anatukumbusha tumche na kuogopa Mungu.
He normally reveals us to fear and respect God.
Bila Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu,
Without the Holy Spirit in people's lives,
mtu hata hawezi mcha Mungu, aogope Mungu.
you cannot fear, you cannot respect God in your life.
Lakini yeye anapopata nafasi,
But when the Holy Spirit give a chance in your life,
amekuja atufanye tuogope Mungu kwa kuheshimu.
He came so that we can respect God in our life.
Kwa hivyo namba 1 ni kwamba amekuja ili atuwezeshe tufanye mapenzi ya Mungu.
The first significance, He came so that we can do the will of God in our life.
Namba 2,
Number two, the second significance,
nguvu za Roho Mtakatifu
the power of the Holy Spirit
ni kwamba ni usaidizi ambao amekuja ili atumishe kanisa.
He came to assist, is our helper.
Personal helper in your living.
The Holy Spirit is our personal helper.
Kanisa haikwishi, haiharibiki, maana wana msaidizi.
The church has no end because they have got the helper.
Kanisa inadumu mpaka Yesu arejee,
The church is being sustained till the second coming of Christ
maana Roho Mtakatifu ni nguvu yao.
because the Holy Spirit is the church helper.
Yeye anayeweza yote ndio msaidizi ya kila muamini.
He who can do everything is the help of the all believers.
Yesu alisema kwamba tazama, mimi naenda kwa Baba,
Jesus Christ said, "Can you look, I'm going to my Father.
nami naja kwenyu, siwachi nyinyi kama yatima.
I'm coming to you soon, but I'm not leaving you.
Nakuja kuachia nyinyi msaidizi.
I'm going to give you a helper."
Roho Mtakatifu
The Holy Spirit of God,
ndiye anasimamisha mtu wima
He sustained a person to be firm
siku zote mpaka Yesu arejee.
all the days till the second coming of Christ.
Wale ambao wanakataa Roho Mtakatifu
Those who refuse the Holy Spirit to be filled in their lives,
watakosa nguvu na watasimia njiani.
they will get tired They will lose way in their lives.
Biblia inasema wanaomtumaini Roho Mtakatifu,
The Bible says those who depend on the Holy Spirit,
Biblia inasema ya kwamba wataongezewa nguvu mpya.
they will be given new strength.
Tunapokea nguvu kutoka mbingu,
We receive new strength from God.
tena tunaongezewa nguvu mpaka nguvu,
We receive new and new and new strength.
maana Roho Mtakatifu ni wakala wa uweza.
Because the Holy Spirit is always able.
Huyu ndiye hata wakati Yesu akirejea
This Holy Spirit, when Jesus comes,
atatutia nguvu ya kutembea kwa njia ya kisulisuli twende juu,
He will give us strength so that we can go and rise back to heaven.
nguvu ambayo inapita mawazo ya watu,
These are the powers that surpass human understanding.
maana Roho Mtakatifu ndiye chanzo ya kupata nguvu.
Because the Holy Spirit is the key to get our power.
Jambo la tatu ni kwamba
The second significance of the Holy Spirit.
the Holy Spirit has given us power
Roho Mtakatifu ametupa nguvu
to accomplish our assignment in the world.
ili tuweze kutimiza ahadi zetu katika dunia.
Tunaishi kwa dunia ambayo mwili ni dhaifu.
We are living in a world where the body is weak.
Tunaishi kwa ulimwengu ambao kuna roho ambayo inanyanyasa watu na kupata roho ya udhaifu.
We are living in a world where the body gets weakness.
Sikia ndugu yangu, mahali popote ulipo,
I want to tell you, my beloved listeners, wherever you are,
roho ya udhaifu inaondoka wakati Roho Mtakatifu amepata nafasi.
our weakness will get out when the Holy Spirit comes in you.
Yeye ndio nguvu ambaye anatuwezesha tutende majukumu.
He is the power who gives us chance to do our daily activity.
Huyu amekuja ili atupe nguvu tushuhudie Yesu.
He came to give us strength so that we can witness Jesus.
Kuna watu wengi ambao wako duniani ambao wanaenda jehanamu.
There are those people in the world who are going to hell.
Nataka nikuambie, Roho Mtakatifu anapotembea
I want to tell you, when the Holy Spirit works in you,
unapata nguvu ya kushuhudia Yesu kwa wenye dhambi.
you will get a strength to witness Christ in your life.
Bila Roho Mtakatifu hata huwezi shuhudia habari ya Yesu,
Without the Holy Spirit of God, you will not witness
maana utakuwa naogopa kushuhudia wenye dhambi.
because you'll fear to witness the sinners.
All believers who are trusted in the power of the Holy Spirit,
Wale waamini wote ambao wamepewa nguvu ya Roho Mtakatifu
they have power in their lives,
wako na uwezo na nguvu katika maisha yao,
burning power to witness the Lord Jesus.
wako na uwezo wa kumshuhudia Yesu.
Wanahubiri msalaba kwa ujasiri iletayo wokovu.
They are always prophesying the cross because they have witnessed Christ in their life.
Ni mzuri ujue
It is good that you know
ya kwamba Mungu alitujalia Roho Mtakatifu
God has given us the power of the Holy Spirit
ili tuweze kushuhudia Bwana Yesu.
so that we can witness Christ Jesus.
Roho Mtakatifu amekuja
The power of the Holy Spirit came
ili atupe karama ya rohoni,
so that He can give us the gift of the Holy Spirit,
karama ya kutenda miujiza katika ulimwengu huu,
gift of performing miracles in His world,
karama ambao hata ya imani.
gift us of the faithfulness,
Yaani kwa Roho Mtakatifu kila kitu inawezekana.
because in the Holy Spirit everything is possible.
Biblia inasema isiyowezekana kwa wanadamu
What is impossible with man, that is not in God.
sivyo kwa Mungu, maana kwa Mungu yote inawezekana.
In God, everything is possible.
Na tunajua inawezekana kwa sababu ni Roho Mtakatifu anafanya,
We know everything is possible because we have the great powers of the Holy Spirit.
maana ni yeye aliyeweka msingi dunia.
Because He has gave us a foundation in the whole world,
He will be the one sustaining and making all things.
ambaye ataishi na kutupatia mambo yote.
Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia katika kutenda mambo.
The Holy Spirit of God, He normally assists us to perform things in our life.
Chochote ambao unahitaji kwa maisha, unahitaji yeye na atakusaidia utende yote.
Whatever you need in your life, you need the Holy Spirit so that you can do everything.
Maana katika maisha bila yeye,
Because life without Him,
unaona watu wanapata stress,
you see people getting a lot of stress.
kazi inawachosha,
The church, the works become tired.
wengine huduma wanavumilia wafurahi
Even the ministry is not helpful to them
kwa sababu hawatumii uwezo wa Roho Mtakatifu.
because they are not fellowshipping with the Holy Spirit.
Watu ambao wamejazwa Roho
Those who are being filled by the Holy Spirit,
hawavumilii huduma, bali wanafurahia huduma
but they will always be joyful by the ministry of Christ in their life
kwa sababu wana upako katika maisha yao.
because they have great power of the Holy Spirit in their life.
Na wacha nikwambie, hii ni tofauti ya Ukristo ya kweli na dini.
I want to tell you this is the difference of the church.
Christianity is not religion.
Christianity is not a religion.
It is the working of God in the lives of believers.
Hiyo ndio maisha ya Mungu katika waamini.
It is the help of our God in our living.
Ni msaada wa Mungu katika maisha.
Hatusaidii Mungu, ni Mungu anayetusaidia.
We are not helping God, but God is helping us.
Maana watu ya dini wanang'ang'ana kusaidia Mungu yao.
Because those who are down will help God.
Lakini Ukristo wa kweli ni kwamba
But real believers is
tunapokea Mungu anayetupea yote na kutuwezesha katika yote.
we receive God who gives us everything.
Nataka nikuambie wewe ambao unajiita ya kwamba wewe ni Mkristo,
I want to tell you, whoever is a believer,
turn today and look to the Holy Spirit.
leo kuja na uangalie Roho Mtakatifu.
Anza kupokea na kumthamini kwa maisha,
Can you receive and make him a friend in your life
ili uwe ushuhuda kamili katika Kristo Yesu.
so that you can be a witness in Christ Jesus?
Neno lingine ni kwamba
The fourth significance, the Holy Spirit of God,
huyu Roho Mtakatifu ni mtu ambao alikuja ili atushindanie vita ya kiroho.
he is a being who came so that we can overcome all trials and temptation.
Efeso, Biblia inasema
In the Ephesians, the Bible says,
hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
in the last, be courageous in the Lord,
na katika uweza wa nguvu za Bwana.
in the powers of God.
Hii ni kusema kwamba
And this is saying,
kama kanisa tunamenyana na nguvu za giza
as a church, we are defeating the powers of darkness.
na tumepewa ushindi katika yeye.
We have been given victory through Christ Jesus.
Mimi nakwambia Satan cannot defeat us if we walk in the Spirit.
I want to tell you, the devil will not defeat us if we walk in the Holy Spirit.
We are conquering evil spirit by the Holy Spirit.
Sisi ni washindi katika Roho Mtakatifu.
Hakuna siku kanisa watashindwa,
There is no day the church will be defeated
maana Roho Mtakatifu imewajaa
because the Holy Spirit has filled.
tena ako ili awasaidie katika mambo yote.
He is dwelling so that he can assist us in our life.
Lakini watu ya kawaida ambao ni wanadamu tu,
But normal human beings,
hawa watapyekwa na kupepwa na giza.
those will be shaken and shaken by the powers of darkness.
Maana shetani haogopi mtu,
Because the devil is a liar.
anaogopa ulio nao ndani yako.
He normally fear who he is in you.
Hata karibi watu ambao wamejazwa na Roho.
He normally don't come to those who are being filled by the Holy Spirit.
In fact, wale watu ambao wamejazwa Roho
Those who are being filled by the Holy Spirit,
wana nguvu ya kutoa mapepo.
they have great powers of removing the devil.
Tumekuwa tukitoa katika watu,
We've been removing the power of darkness in people's life
maana mkono wa Mungu yu pamoja na sisi.
because the power of God is in our life.
Mkono wa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu ndiye tumepewa ili tushinde.
The Holy Spirit of God, we have been given the power so that we can overcome.
Tunashinda dhambi kwa sababu Roho Mtakatifu anatupea ushindi.
We overcome sin because the power of the Holy Spirit is in us.
Sisi hatung'ang'ani kushinda dhambi.
We don't be shaken by the sinners.
We are overcome by the presence of the Holy Spirit.
We normally overcome kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Bila Roho Mtakatifu watu hawezi shinda dhambi.
Without the Holy Spirit, you cannot overcome sin.
Maana kazi yake alikuja ulimwenguni ili atuwezeshe.
He came to the world so that he can enable us.
Mpendwa, nataka nimalize nikikwambia
I want to conclude by telling you
ya kwamba nguvu za Roho Mtakatifu
the power of the Holy Spirit
hutembea wakati mtu amejaa na Roho.
normally manifests when you are being filled by the Holy Spirit.
Naomba usikie,
I want you to listen.
power of the Holy Spirit comes and overflow only when we are filled of the Holy Spirit.
Nguvu za Roho Mtakatifu yaja wakati umejazwa na Roho Mtakatifu.
Hiyo ndio condition ya kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu.
That is the condition of walking in the power of the Holy Spirit.
Bila mtu kujazwa Roho
Without being filled by the power of the Holy Spirit, there is no power.
hakuna nguvu. Anakuwa Mkristo yule vuguvugu,
You will be a Christian. You are not warm. You
si moto si baridi.
are not cold. You are not warm.
Anakuwa mtu ambaye imani yake ina mashaka mashaka.
Your faith will be shaken here and there
Ni kwa sababu hajaonja nguvu ya milele.
because you have not tested the power of the Holy Spirit.
Ni kwa sababu hajaonja nguvu ambayo ilifanya naye dunia.
Because you have not tested the power of the Holy Spirit.
Ni kwa sababu hajaonja nguvu ambayo ilifufua Yesu.
You have not tasted the power that made Jesus to resurrect.
Njoo ukaonje nguvu ambayo tutatembea nayo kwenda hewani.
Come and quench your thirst by the power of the Holy Spirit.
Holy Spirit,
The Holy Spirit of God.
nguvu zake inatembea kwa ujazo.
The powers normally manifest by being filled.
Nasikia kwa sababu ni mzuri ujue.
It is good that you listen.
Ujazo inakuja kwa kusurrender kwake.
It normally comes by being filled.
Njia ya kujazwa Roho ni kusurrender kwake.
That is the way, by being surrendering to Christ Jesus.
Tunakubali kukuja chini ya Bwana Yesu.
We normally have ourselves before Christ.
Na wakati tumekuja chini kwa njia ya kumwabudu,
When we come down and worship the Lord,
Holy Spirit anapata nafasi ya kujaa.
The Holy Spirit will normally get a chance so that he can fill us.
Wakristo ambao wanakubali maombi ya kuabudu Mungu.
Those Christians who respect God.
Wakristo ambao wameamua kusifu Yesu.
Those Christians who ensure that they praise God Jesus in their life.
Hawa ni watu ambao wanapokea ujazo.
Those are the people who receive the power of the Holy Spirit.
Wakristo ambao wanajitoa ili wapate kiu na tamaa ya kumtamani yeye.
Those people are Christians who desire and yearn and long for Christ Jesus in their life.
Hawa ndio wanabeba ujazo wa Roho Mtakatifu.
Those are the people who receive power of the Holy Spirit.
More hunger attracts more presence.
That is hunger, that is being thirstful for the power of the Holy Spirit.
Njaa ya kumtaka na kumtamani kwa maisha.
Receiving the power of the Holy Spirit in their life.
Watu ambao wanatamani ni watu ambao hawakosi ujazo.
They desire, they normally feel by the power of the Holy Spirit.
Siri kubwa ni kusurrender desire ingine umdesire yeye.
By the surrendering to Christ Jesus and desiring and longing for Christ.
Siri ni kukubali kuisha Yesu
The main secret is receiving Christ
awe Bwana pekee katikati ya bwana wengi.
to be your Lord in the Lords.
Na nakwambia kwamba utakuwa wa kujazwa.
I want to tell you, you'll be filled.
Mungu akubariki katika jina la Yesu.
May the Lord bless you in the name of Jesus.
Nataka nikuombee katika jina la Yesu.
I want to pray to you in the name of Jesus.
Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nakushukuru kwa msikilizaji kwa kuwa umemtia nguvu.
Father Lord, in the name of Jesus Christ, I want to thank you because of our listeners, you have given them strength.
Natamka uwezo wa Roho Mtakatifu imwingie upya.
The power of the Holy Spirit be filled once more in his life.
Baba, asante kwa kuwa umewapa waamini wote.
Father, thank you because you have given all believers.
Nena nena sasa wapate katika jina la Yesu.
May God be with them in the name of Jesus.
Nena na baraka zako iwe juu ya maisha yake.
Your powers be in their lives.
Natamka nguvu zako itembee kwa maisha yake.
All your powers be manifested in their life.
Na ni katika Kristo aliye Bwana na Mwombezi tumeomba na kushukuru.
In Jesus' name we pray, trust and believe.
Amen. Mungu akubariki msikilizaji.
Amen. Amen. May God bless you.
Amen. Amen.